KISIMIRI.
KISIMIRI ikiwa ni shule ambayo imeongoza kwa matokeo ya kidato cha sita wakiwa wana division 1 au daraja la kwanza 60 na daraja la pili, I mean daraja la kwanza 58 na daraja la pili wawili, wakiwa ni wanafunzi 60 ambao wamefaulu kwa ufaulu mkubwa zaidi nchini Tanzania. Nipo na mkuu wa shule Mr. Tarimo. Arumeru na Meru inasifika sana kwa uzalishaji wa zao la bangi, na kuna baadhi ya watu ambao sio wanasayansi ila wanaamini kwamba mtu akivuta bangi huwa na kumbukumbu nzuri. Huenda pia hawa vijana wetu wanaopita hapa huwa wanatumia hiyo kitu inawasaidia katika kukumbuka.
Kimsingi niseme tu kwamba zao la bangi lilikuwa ni zamani. Tangia serikali ya awamu ya tano ingia madarakani ya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli imetokomeza uzalishaji au ulimaji wa zao la bangi. Lakini sisi pia hata wakati ikilimwa wanafunzi wetu walikuwa washiriki katika hilo. Na sifikiri kama ni sayansi kwamba bangi inaongeza ufaulu au inaongeza kumbukumbu. Nafikiri ni imani ambazo ni potofu na kimsingi sio sahihi sana, kwa sababu hakuna utafiti wote wa kisayansi ulishawahi kufanyika ukaleta matokeo hayo.
Wakosoaji pia wengine ambao labda wanaweza wakakosoa wanasema kwamba kuna kilomita zaidi ya 60 kama sio 65 kutoka Arumeru mjini, Meru mjini hadi kufika hapa shuleni. Huu umbali ni rahisi hapa katikati kufanya udanganyifu wa aina yoyote, kwa sababu kituo cha polisi kiko mbali, jamii iko mbali, hawaamini labda kuna. Hebu wathibitishie kwamba haya matokeo hayajapikwa wala hakuna ujanja ujanja.
Labda niwahakikishie tu Watanzania kwamba KISIMIRI inaongozwa na mtu mwenye maadili. Kwangu mimi nimefundishwa mtihani ni sehemu ya nyara ya serikali. Hatuchezi na mtihani hata kidogo. Katika vitu ambavyo pia wanafunzi wetu tumewajengea ni kuibia au kufanya udanganyifu wa aina yoyote. Na nikuhakikishie tu kutoka mjini kuja KISIMIRI sio mbali kama unavyofikiria. Mitihani hii inaongozwa, inasimamiwa na baraza. Ndani ya mkoa kuna kamati ya mtihani ya mkoa, ndani ya wilaya kuna kamati ya mitihani ya wilaya, na inasimamiwa vizuri, na kilichopatikana ni cha kwetu. Maana kama ni wizi basi tusingeweza kuiba kwa miaka yote 11.
Okay, asante sana. Lakini mwisho kabisa, juhudi za serikali ya awamu ya tano katika kuboresha elimu hasa zinazoongozwa na Jemedari JPM unazizungumziaje?
Nazitambua na tunasema tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa elimu bure. Ni ukweli usiopingika. Ziko jamii, wako wazazi waliofanya tu kukosa elimu kwa kukosa hela ya kulipia. Kwa sasa Watanzania wanapata elimu bora kwa gharama za bure. Yaani wao gharama yao ni kutoka nyumbani kuja shuleni.
Na hii unahisi ndio imesababisha sasa hivi shule za serikali zimekuwa zina uwezo wa kushindana na shule binafsi?
Inawezekana ikawa ni moja ya sababu, lakini lengo la serikali ya awamu ya tano ni jema, lakini kwa bahati mbaya inapata wapotoshaji wengi, kwa maana watu wanaipotosha kwa nia zao wanazojua, lakini nia ya serikali ilikuwa ni njema. Na niseme tu kwamba rais alikuwa na nia njema, kwa maana kwamba wakati huu anafuta ada, sasa ni wakati ambao wadau wengi au wote wa elimu wangepaswa kumsaidia rais na wizara kuhakikisha shule zote sasa zinakuwa na miundombinu bora, kwa kuwa jukumu la kusaidia ni la jamii.
Okay, ni la jamii. Swali langu la mwisho kabisa kwako, samahani kwa kukuchelewesha, lakini sifa zipi ambazo anatakiwa kuwa nazo mwanafunzi anayetaka kuja kujiunga na KISIMIRI?
Sifa ni kwamba wanachaguliwa na serikali. Sisi kama wakuu wa shule hatuchagui wanafunzi wa kuja KISIMIRI. Serikali inapanga, inatuletea wanafunzi wa mwaka huu wa kwenu ni hawa. Kazi yetu tukishawapokea ni kuandaa kwenda kufanya vizuri. Ndio jukumu letu la msingi.
Na kigezo cha ufaulu au anayetaka kuhamia hapa huwa mnaangalia nini?
Kigezo cha kuhamia pia ni uwepo wa nafasi, lakini pia lazima afuate utaratibu. Mimi kama mimi sina mamlaka ya kumhamishia mwanafunzi hapa, atakwenda wizarani kuomba kwamba mimi na sifa hizi naomba niende KISIMIRI. Nitaulizwa kuna nafasi, kama zipo nitasema zipo, kama hamna nitasema hamna.
Na hii ni kwa wale wanafunzi waliopo kwenye shule za serikali tu.
Hatuwezi pokea wanafunzi wa shule za binafsi, na nafikiri Hatuna uhusiano huo kwamba mwanafunzi anaweza akatoka shule binafsi akaja serikalini kwa sasa. Labda huko mbeleni, lakini kwa sasa taratibu haziruhusu.
Bana, mimi nikushukuru sana wewe mzazi ambaye ulitamani mtoto wako aje Kisimiri. Kama uko kwenye shule ya serikali una nafasi hiyo, kama private endelea kupambana. Nikwambie kwamba sisi kama Global TV tunashukuru kwa ushirikiano ambao tumeupata hapa. Tutakuonyesha mazingira ya shule hii, lakini tutapata nafasi pia kuongea na wanafunzi tukibahatika na walimu kadhaa. Kumbuka kwamba tumesafiri zaidi ya kilomita 65 kutoka Arusha mjini kwa ajili ya kukuletea hichi ambacho umekitazama kutoka hapa kwa siku ya leo kwenye hii ofisi ya Mwalimu Tarimo. Wananiita Korumba Lebabas wa Global TV. Nashukuru.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.